Tupo na msemaji wa La Masia Football Club. Bana, mambo vipi?
Mambo safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Tito Magoti.
Wewe kama afisa habari na msemaji wa timu ya La Masia Football Club, una yapi ya kuzungumzia juu ya timu yako katika mashindano ya UDOM Super League yanayoendelea katika msimu wa 2022 2023?
Kimsingi kuhusu timu yangu naweza nikaweka bayana ni kwamba ni timu ambayo actually tumejiandaa kiushindani na hatujajiandaa tu kiushindani, pia kuchukua ubingwa panapo majaliwa, kwa sababu tulipoteza game ya kwanza mchezo huo, huwezi kuwa unashinda kila mechi. Mechi ya pili ndo kama unavyoona inaendelea na kimsingi tunaongoza. Tunategemea kushinda hii mechi na actually tuweze kuibuka washindi kwenye hii mechi, kitu ambacho kitatusaidia kwa advance kutoka hii sehemu kwenda sehemu nyingine.
Sawa sawa, wewe kama afisa habari una yapi ya kuweza kuzungumzia juu ya issue ya technical bench, yani I mean hali ya wachezaji ambao wako majeruhi na wachezaji ambao wako fit kuendelea na mashindano haya?
Tuna wachezaji takriban watano ambao ni majeruhi, lakini majeruhi yao ni madogo madogo, yaani kwa kadri ligi inavyoendelea watakuwa wanarecover. Kwa mantiki hiyo wanaweza kuwa pamoja nasi mechi zijazo. Yeah.
Una yapi ya kuweza kuambia wadau, mashabiki wenu wa La Masia Football Club ambao hawajaweza kufika katika viwanja hivi?
Mashabiki zetu wamefika, nisiseme kwamba hawajafika, wamefika ingawa ni kwa uchache, lakini tunawaomba waendelee kuja uwanjani kwa sababu sisi bila wao bado hatujaweza kusimama. Mashabiki ndio kila kitu kwetu. Tunacheza mpira ili wao wafurahie na sisi tufurahie pia. Lengo letu ni moja. Yeah.
Asante sana.
Karibu tena.